Sio mimi.
Dada, mwenyekiti ndo alisambaza video zako wewe na Kidi. Na alinitishia nikisema ukweli ataniua. Akaniambia niwe na mahusiano naye. Kama ningekataa basi angenigeuzia kesi mimi. Na alisema atakuwa na wewe pia kwa sababu unamsikiliza sana.
Kwa hiyo mwenyekiti ndio alisambaza video zangu mimi na Kidi, si ndio?
Na mwenyekiti alimpa Kidi simu aiuze. Kwa maana kesi imemwangukia mchizi. Dada, sikukusudia kumuua mwenyekiti, ila tu nilikuwa najitetea kwa sababu nilikuwa nimechoka kukuona unateseka. Na aliniambia ataniua nikisema ukweli ili afiche ukweli. Dada, na yeye ndiye alitaka kumuua mpaka mchizi.
Ndugu wangu, kwa nini umenificha kitu kikubwa kama hiki? Kwa nini umejibebesha mzigo mkubwa kama huu? At least basi ungeniambia, ningejua namna ya kukusaidia au tungejua namna ya kutatua, mdogo wangu.
Danifa, kama aliweza kumzuru mchizi ndugu yake, mtoto wa dada yake, mimi naye angetufanya nini? Nilishindwa kukuambia kwa sababu nilijua ningekwambia tu ningekupa tiketi ya kuuliwa na mwenyekiti.
Sikujua mapenzi kama yana maumivu, nilishindwa kujua ipi furaha yapi maumivu. Ya mapenzi yanauma, yanauma, yanauma. Nyie maumivu yanauma, yanauma, yanauma.
Si watu.
Mambo
Poa.
Mapenzi kama yana maumivu.
Si watu, una muda? Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie. Mazoea ndo muuaji wa mwenyekiti?
Ndiyo, nimekuwa nikiteseka tangu niliposhuhudia ukatili wa dada yako. Sina amani. Nimejaribu hata kwenda polisi lakini nimeishia njiani. Ndio maana nimeamua nikuonyeshe wewe. Naogopa Mazoea akijua kama mimi nina ushahidi wa mauaji yake, basi na mimi hatima yangu itakuwa kama ya mwenyekiti. Naogopa Siwatu, naogopa sana.
Naomba nitumie hizo video.
Sawa, ila naomba usinitaje, Siwatu, usinitaje, nakuomba. Siwatu, usinitaje.
Nitakiandika kitabu chenye kumbukumbu za madhela, mazoea ni tambukukusa.
Samahani rafiki yangu. Mambo vipi?
Poa.
Samahani Siwatu. Kuna jambo mimi nataka nikwambie na ndio maana nimekusimamisha hapa.
Nakusikiliza.
Kwanza kabisa Siwatu, naomba msamaha kwa niaba ya mdogo wangu kwa yote yale aliyokufanyia.
Nimewasamehe, kuna jingine?
Okay. Nisikilize Siwatu. Nahitaji kukwambia aliyesambaza video za dada yako na mdogo wangu Kidi.
Ni nani?
Kwanza unaweza usiamini, lakini huo ndio utakuwa ni ukweli kabisa.
We niambie.
Sawa.
Aliyesambaza video ni Mazoea.
Kwa hiyo Cheusi, Mazoea ndo alosambaza video za Danifa.
Na hiyo ndo sababu iliyomfanya yeye na mchizi kuwa na mahusiano. Yaani mchizi awe mpenzi wake. Yaani ndiyo iwe malipo ya siri yao. Si umeelewa? Mazoea ndiye aliyemzuru mchizi, sawa? Na Mazoea ndiye aliyemuua mwenyekiti.
Cheusi, basi. Basi inatosha Cheusi, usiniambie zaidi. Usiniambie.
Chojibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu ila roho iko safarini.
Hey, si watu. Si watu.
Kilio msiba sana, oyoyo oyoyo, najuta kukujua, oyoyo oyoyo. Sana megutuka yukikenda
Hodi.
ushika masana kweli mwana kwenda umenishikisha adabu.
Naomba tuongee mkubwa mwenzangu.
Karibu kae.
Kwanza naomba nitangulize radhi kabla ya yote. Naomba radhi kuhusu kijana wangu. Najua alilofanya ni kosa, ila ujue hakuna binadamu aliyokamilika.
Wala usijali. Kwa niaba ya watoto wangu wote tumeshakusamehe.
Mimi niko tayari hata kijana wangu amuoe mwanao. Tutamhudumia kwa kila kitu. Naomba urudishe mimba kwa mtoto wako. Yeye ndio mwanamke. Mimi nipo tayari kwa lolote.
Nisikilize nikwambie wewe mama. Kwanza kabisa, hata siku moja sijawahi kutangaza kwamba mtoto wangu anataka mume. Tena hajawahi kulala na njaa wala kukosa huduma ya aina yoyote ile. Kwanza nataka nikuulize swali. Huyo aliyebakwa wewe unamjua? Au unajua yupoje?
Ndio maana nimekuja hapa kama wazazi tuzungumze.
Nataka nikuulize tena swali kwa mara nyingine. Unamkumbuka yule binti siku mnakuja alikimbia ndani? Yule ndiyo binti aliyebakwa na mtoto wako. Pale unapomuona amezaliwa na matatizo kibao. Mguu mmoja hospitali, mguu mmoja makaburini. Tunalala kwa wasiwasi. Eh? Wewe unataka hiyo mimba ikae kwenye mwili gani? Ukumuona? Eh? Sio wanawake wote. Sio mtoto wa dada yangu. Sio mtoto wangu mimi, maana mtoto wa dada yangu ni mtoto wangu. Na usichokijua, hawa watoto ni yatima. Wewe unataka mimba irudi kwake ili nimmalizie mwanangu, si ndio? Nisikilize nikwambie. Utanisamehe kwa hili. Mtoto wako alijifanya mjanja sana. Aliamua kupoteza ushahidi. Lakini alisahau kuwa Waswahili hawategemei ushahidi uliopotezwa, bali wanategemea ushahidi ulioachwa. Kwa hiyo apambane na hali yake.
Sisi wanawake tumepewa uwezo wa kubeba mimba licha ya magumu yote tunayoyapitia.
Naomba uende. Sitaki kukuona tena ukija hapa. Usije ukasubutu kumtafuta mama wa mtoto. Endapo mtoto wako atafanikiwa kujifungua, basi itakuwa vizuri, kwa sababu yeye ndo atakuwa mama na baba wa mtoto. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio. Na naomba iwe mwanzo na mwisho kuleta ngondi ngondi zako hapa. Toka! Kipini kaa baniani. Nyo. Unasukalasa unakuja kuomba msamaha, umesukalasa unaenda kuomba msamaha kwenye ngoma huko.
Yukikenda bora wiushika masana kweli mwana kwenda umenishikisha adabu.
Mzee Lama, shikamoo. Marahaba, jambo. Vipi sasa mzee wangu, tunafanyaje? Kuhusu nini? Kuhusu hela yangu. Subiri. Halo?
We mtu mzima ovyo, naomba uje mjini haraka.
Kuna nini tena?
Mwanao ana mimba.
Mwanangu ana mimba? Kwani mimi na wewe tuna mtoto wa kike?
Bwana ukitaka kujua zaidi njoo mjini. Na kama hutaki subiri maiti ya mtoto wako.
Huyu mwanamke vipi? Mimi na wewe tuna watoto wawili tu na wote wa kiume. Kwa hiyo mzee wangu tunafanyaje? Hebu njoo baadaye maana nishachanganyikiwa hapa nilipo.
Yelele mama.
Ah, sijui itakuwaje maana hii mvua haiwezi kukata sasa hivi.
Kwani wewe hauna hata mwamvuli?
Sio tu sina, mimi sijai hata kumiliki mwamvuli.
Na sijui hata itakuwaje, maana hii mvua ni kubwa sana.
Mimi nafikiri kama itaendelea hivi hivi ulale tu hapa hapa.
Sawa.
Ah, vipi nikakuletee sweta hivi au blanketi?
Hapana, niko sawa.
Kweli?
Sijali.
Baridi lakini.
मैंने तुमसे प्यार किया, सच दिल से भरोसा किया, लेकिन आज तुम छोड़ गया। Kila wakati nakukumbuka.
Mambo kaka.
Poa.
Habari yako?
Nzuri.
Samahani, Sidat nimemkuta?
Hapana, shift yake imeisha. Ameondoka.
Okay, basi naomba kuongea na wewe. Mimi ni mdogo wake na Sara.
Sawa.
Mimi ni mdogo wake Sara. Nimekuja hapa naomba msaada wako.
Msaada gani?
Naomba uongee na Sidat, amwambie Hanifa msamehe dada yangu. Anapata tabu sana kwenye hali ile. Naomba mhurumie dada yangu.
Wewe unaongea nini? Sikuelewi.
Dada Sara alienda kwa mganga ili awe na Sidati.
Kwa hiyo
Alitaka Hanifa awe chizi ili moyo wake uwe kwake. Na Isa alikosea masharti, ndio maana dawa ikamrudia mwenyewe.
hebu rudia.
Sara alienda kwa mganga kumroga Hanifa ili awe chizi. Alijua Hanifa akiwa chizi macho yote yatakuwa kwake.
Huyo Sara alishakuwa chizi kabla ya kuwa chizi kamili. Sasa kama shida yake ilikuwa ni Sidati, kwa nini alitaka kumzuru Hanifa? Hata kama kusingekuwa na huyo Hanifa, bado asingempenda tu Sara. Wanawake mna mambo wenyewe. Haya, sasa mimi niwasaidieje hapa?
Tunaomba akaongee na Hanifa. Yeye ni mwanamke kama Sara, amsamehe, hakuna aliyekamilika.
Kwani wewe umjui Hanifa?
Namjua kwa kumuona tu, sina mazoea naye na sijawahi kuongea naye.
Watafuteni wenyewe mkaongee nao. Hapa yenyewe mimi nina mambo kibao na nipo kazini hapa.
Da, balaa gani hili?
Vipi wewe? Leo uende kazini?
Kama mkubwa nao unasahau. Leo si likizo yangu ndefu imeanza.
Afadhali. Maana imekuwa vizuri kweli leo tuonje chakula chako.
Au kina watu wakiwa wako wapi? Mimi nikaingia jikoni nikapika.
Sasa hapa si watu wanahusika na nini? Mimi nimesema nataka kula leo chakula chako, achana na si watu. Na kama unavyomuona pale vitu leo vipo online.
Halafu mama mkubwa, safari hii watu wamekuwa kimya sana. Kama sikosei, wiki 3 wiki 4 hivi. Haongei na mtu yoyote, amekuwa kimya.
Unaonaje tukampeleka Milembe?
Koma wewe. Nyo. Kwani kapiga mtu? Si upo kimya mwenyewe? Na safari hii ushukuru mwenzangu hajatafuta hilo panga.
Kwanza yuko wapi? Asije akatoka hapa kanitia panga la kichwa.
Kumbe unayaongea unayabananga unaogopa, ipo huko chooni. Sasa wewe jitie kwa alabata, utafikiri umekula usembe.
Kasta kishali na mtu.
Sitaki shari au polisi cha ng'ombe. Mimi nataka kula leo chakula chako. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio. Utake Asha, usitake mwana Asha.
Sikujua mapenzi kama yana maumivu, nilishindwa kujua ipi furaha yapi maumivu. Nye mapenzi yanauma.
Nikaribishe kwa amani basi. Yaani hata kukaa sijakaa unaanza kuonyesha kiburi chako.
Haya, karibu. Wewe na laana za kwenu.
Mungu wangu. Haya, shida nini? Maana unanikaribisha kama unamkaribisha mke mwenzio vile.
Wewe mzee unadharau sana. Nimekupigia simu baada ya wiki 3 ndio leo unakuja. Unadharau sana wewe mzee. Wiki 3 kweli?
Huo ni mtazamo wako. Wewe umenipigia simu unaniambia mwanangu ana mimba. Haya, mimi na wewe tuna mtoto wa kike. Kama kweli wito wako ulikuwa na maana, basi ungenyoosha maelezo.
Mabuti ana mimba.
Ana mimba? Ana mimba kivipi sasa na mtoto wa kiume?
Amembaka mtoto wa watu. Sasa mimba yake karudishiwa yeye mwenyewe. Nimeongea naye mimi mpaka, lakini hanielewi. Anaona uhuni ndio maisha. Kachokoza Waswahili wamemuonyesha.
Da. Aibu gani hii mwanangu? Hivi wanawake wote alikosa mpaka akafikia hatua ya kubaka?
Na sio kubaka tu. Yaani kamtoa mtoto wa watu usichana wake. Nimeenda mara 2 kwenye ile familia, lakini wameshindwa kutusamehe.
Ni familia gani hiyo?
Kuhusu familia gani, ni nani, utamuuliza huyo baba Kijacho mwenyewe akija. Mambo mengine tena msinisumbue.